Nini ambacho tunaweza tukakifanya ama ni kanuni zipi za kutumia kuhakikisha tunavunja roho ya hofu, tunavunja na kushinda hofu na kujenga ujasiri wa kiungu, kujenga imani isiyoyumbishwa. Hizi ndizo kanuni ambazo naenda kukupatia hapa. Kanuni ya kwanza ni lazima uwe mtu wa neno. Lazima uwe mtu wa neno. Kuwa mtu wa neno, lazima ujifunze neno la Mungu, lazima ulijue neno la Mungu. Kwa nini? Ndani ya neno la Mungu kuna ahadi, lazima ujue ahadi. Ahadi zinamfunua Mungu ni nani na uwezaje kufanya kazi katika maisha kwetu. Uzoefu ambao tunaupata ndani ya neno la Mungu, kanuni ambazo tunazipata, zote hizi zinatusaidia kuweza kujua Mungu ni nani kwetu, Mungu anafanyaje kazi na namna gani sisi tunaweza kukaa katika frequency za kile Mungu amesema. Kama tukikaa tunaweza kupokea uhalisia wa kile ambacho Mungu amezungumza kwa ajili ya maisha kwetu. Lakini pia kujua upendo wa Mungu kuna kutenga mbali na hofu, kuna kufanya uwe na ujasiri, kuna kupa kushinda. Mtoto na baba yake, mtoto anapokuwa na baba au na mama anaamini ya kwamba mama yake anampenda, na baba anapokuwa anamuonyesha upendo huyu mtoto au mama anapomuonyesha upendo huyu mtoto, mtoto anakuwa na ujasiri ya kwamba nipo sehemu salama, baba anachukua umakini kwa ajili yangu au mama anachukua umakini kwa ajili yangu. Kwa hiyo uelewa juu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yangu unanifanya niwe na ujasiri usio wa kawaida. Uelewa wa upendo wa Mungu juu ya maisha kwako unakufanya uwe na imani isiyo ya kawaida. Lakini si hivyo tu, ndani ya kujifunza neno la Mungu unapata kujua Mungu amesema nini juu ya maisha kwako. Mungu anawaza nini? Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho, ni mawazo ya amani. Iko hivi, ni afadhali kutafuta kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yako, nini Mungu anazungumza juu ya sasa ya kwako, nini Mungu anazungumza juu ya mwaka 2026. Yamkini umesikiliza watu wanasema nini mwaka 2025, umeishia kuangamia kwa maumivu, umeishia kutoa machozi. Lakini nataka nikwambie, badilisha namna ya kufikiri, badilisha namna ya kusikiliza, anza kusikiliza Mungu anazungumza nini. Na utawezaje kujua Mungu anazungumza juu ya maisha kwako, juu ya hatima ya kwako? Ni kurejea kwenye kile ambacho neno la Mungu linazungumza. Neno la Mungu limebeba mawazo ya Mungu. Kwa ukitaka kujua Mungu ana mpango gani kuhusu maisha kwangu, ninaingia kwenye neno la Mungu, ninasoma, ninatafakari, ninajifunza neno la Mungu, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ananifunulia juu ya kile ambacho ni mpango wa Mungu, ni mawazo ya Mungu juu ya maisha kwangu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ninafahamu, aha, kama watu wanasema siwezi na Mungu anasema ninaweza, kama adui anasema siwezi na Mungu anasema ninaweza, yupi nimsikilize? Ni yule ambaye ameniumba, ni yule ambaye amekufa msalabani kwa ajili yangu. Kwa hiyo unapata ujasiri ya kwamba Mungu hawezi akaniacha. Lazima ujue Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yako. Usipojua Mungu amesema nini kuhusu wewe, usipojua Mungu ana mpango gani kuhusu wewe, utajikuta unaangamia kwa hofu. Hofu itajengeka katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama kuishi kwa kutegemea watu wanasema nini kwenye maisha yako, watu wanapanga nini juu yako, watu wanazungumza nini, wana plani gani juu ya kwako, watu wanakudefine namna gani. Ni kitu ambacho kitakufanya uishi maisha ambayo ni feki, na hii ndio sababu ya hofu. Kwa nini ni muhimu kujua kile ambacho neno la Mungu linasema? Ni muhimu kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hofu chanzo chake ni ujinga. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Chanzo cha hofu ni ujinga, kukosa maarifa. Ujinga ni kukosa maarifa. Unaweza ukasema mimi nina PhD, mimi nina masters, mimi ni mwanachuo, mimi No. Sizungumzii PhD hapa, sizungumzii masters hapa. Kuna watu wameenda vyuo vya Biblia. Nimekuwa kwenye chuo cha Biblia, ninajua ninachokizungumza. Kwa kuwa na PhD ya Biblia haina maana una revelation, haina maana umekuwa salama kutoka kwenye nguvu ya hofu, haina maana umepata utajiri wa ufunuo wa Mungu, haina maana umepata uelewa wa kile Mungu anasema, ile kweli, haina maana hiyo. Kwa hiyo unaweza kuwa na PhD ya Biblia na bado ukaishi ndani ya hofu, kwa sababu hofu ni chanzo chake ni ujinga, na ujinga ni kukosa maarifa. Na si tu kukosa maarifa, wakati mwingine unaweza ukapata information nyingi, ukapata maarifa mengi, lakini yakawa ni incomplete knowledge, incomplete information. Unapata maarifa ambayo ni nusu, maarifa nusu au kukosa maarifa, vyote ni sawa, haviwezi kukusaidia, vyote vitakuweka kuwa mateka wa hofu. Hosea 4:6. Acha nikusomee katika Biblia moja ya NLT ambayo New Living Translation. Yenyewe inasema hivi: my people are being destroyed because they don't know me. They don't know me. Watu wangu wanaharibiwa kwa sababu hawanijui mimi. Biblia ya Kiswahili hapa inazungumza ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Lakini NLT inatusaidia kutuelewesha vizuri, si tu kwa sababu ya kukosa maarifa. Unaweza ukapata maarifa lakini ukashindwa kupata ufunuo wa huyu Mungu mwenyewe kwenye kile ambacho umekipata kama information. Kwa anasema watu wangu wanaangamia, watu wangu wanaharibiwa, my people are being destroyed because they don't know me. Watu wangu wanaangamizwa, wanaharibiwa, wanateswa, wanafungwa na vifungo vya giza, hatima zao zinaharibika, wanakufa bila kutimiza kile ambacho nimewaumbia kwacho, kwa sababu ya hofu. Hofu na hofu imekuja kwao kwa sababu hawanijui mimi. Hofu ni silaha ya maangamizi ambayo anaitumia Ibilisi. Watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekuwa wajinga. Kwa hiyo ujinga wao umekuwa ni nyenzo ya adui kutengeneza hofu kwenye maisha kwao, ambayo hii hofu imekuwa ni kisu, ni silaha ya kuchinja waamini ambao kila siku wanaenda kanisani, kila siku wanabeba Biblia zao kubwa, lakini ule ufunuo wa kweli ya Kristo haumo ndani yao. Na hii ndio maana adui, sikia, adui haogopi juu ya nini maarifa, mistari kiasi gani unayo. Adui haogopi juu ya uwezo wako wa kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, ila adui anapata shida pale ambapo una maandiko ambayo unayafahamu, lakini hujaishia kwenye maandiko. Umepata revelation, umepata ile truth, umepata kweli. Kweli ni ufunuo wa neno la Mungu, ama kweli ni ufunuo wa Mungu mwenyewe ndani ya neno lake. Kwa tunachokihitaji si tu maarifa, hapana. Tunachokihitaji ni ile kweli, si tu maarifa. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu hawanijui, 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 hawanijui. Watu wengi wamepokea information. Ndio maana leo hii waamini wanaenda kanisani kila siku, lakini mateso yako pale pale. Waamini wanaenda kanisani kila siku, lakini ukija kusikiliza lugha zao wakiwa wenyewe, wakiwa kwenye kona ambayo yuko mwenyewe, unaweza ukashika kichwa ukasema, oh, kanisa liko ICU. Kwa sababu waamini ama makanisa yetu sisi wachungaji tumekuwa ni watu wa kufanya motivation. Sikia, motivation ina kazi moja, haina uwezo wa kukusaidia kuendelea katika safari. Motivation inakusaidia kuanza safari, lakini unapoendelea na safari, you don't need motivation again. Unahitaji nguvu, unahitaji revelation, unahitaji ufunuo wa kweli ya kile ambacho Mungu amezungumza ili uweze kuendelea mbele na safari ya maisha ya wokovu. Kwa hiyo ukiendelea kupokea motivation kila siku, kila siku unahitaji kuhamasishwa, kuamshwa, kuamshwa. Mwisho wa siku tunakuwa na watu ambao wakati wa ibada, amen, haleluya, Bwana nimepokea, nimepokea. Lakini anaporudi nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili au masaa kadhaa, oh, adui anamletea yale mawazo. Ulikuwa unasemaje? Haleluya, hebu sema tena. Ulikuwa unasemaje? Nimepokea, nimebarikiwa, hebu sema tena. Hapo ndipo ambapo unagundua kwamba hakuna chochote ulichokipokea kanisani, na ulikuwa kanisani na ulikuwa unanyosha mikono unashangilia, unasema amen, mtumishi wa Mungu yuko vizuri. Nataka nikwambie, ni vyema usipoteze muda wako kwenda kanisani alafu ukatoka na motivation peke yake, ukatoka na hamasa peke yake ya kwamba oh, iko hivi. Maisha ya wokovu ni maisha ya kivita. Nataka nikwambie, maisha ya wokovu ni maisha ya kivita. Vita tulionayo sio vita ya juu ya vitu vinavyoonekana kwa macho. Vita yetu ni juu ya akili. Kama kuna vita ya kwanza ya muhimu waamini tunapaswa kuitambua na kuishinda, na sisi kama watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa neema na kibali kuweza kuwa nyenzo ya kufikisha nuru kwenye maisha ya watu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, basi ni kujikita kubomoa ngome ya ujinga kwenye maisha ya watu. Nataka nikupeleke kwenye andiko. Paulo ametusaidia vizuri katika Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Japokuwa tunaishi katika ulimwengu huu wa mwili, japokuwa tunaishi katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini vita vyetu si vya jinsi ya mwili. Vita vyetu vikoje? Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo katika Mungu. Silaha zetu ni za kiroho, ni za kimungu, kuangusha ngome. Sasa hii ngome ni nini? Ngome anayoizungumzia hapa ni nini? Ambayo silaha hizi tunazozitumia ametaja pale katika kitabu cha Waefeso kwamba kuna kweli, kuna chapeo ya wokovu na kadhalika na kadhalika. Lakini hii ngome ni nini? Ngome ni information ambazo zimeingia kwa mtu, amezipokea katika akili na alafu zikajenga belief system, zikajenga mfumo wa kuamini kwa huyu mtu, na ule mfumo wa kuamini ndio unaitwa ngome. Na mfumo huu wa kuamini unajengwa na information kutoka vyanzo mbalimbali. Taarifa ama maarifa haya yanaenda kutengeneza ngome ya imani kwa mtu, ambayo sasa Paulo anasema tunaenda kushindana na ngome hii, tunatumia silaha ambazo tumepewa katika neno la Mungu kuangusha hizi ngome. Hizi ngome ni nini ama zinatengenezwa katika namna ipi? Ngome hizi ni mfumo wa kuamini ambazo zinatengenezwa kwa taarifa, mkusanyiko wa taarifa ambazo mtu anazo. Zinaweza zikawa ni taarifa katika jamii iliyomzunguka mtu. Jamii hii wanaamini nini? Jamii hii wanafanya nini? Jamii hii wanazungumza nini? Kila wanachozungumza kila siku kina afekti mfumo wa mtazamo wa huyu mtu, mfumo wa kufikiri wa huyu mtu, na huyu mtu anavyosikia ndivyo anavyotafakari, ndivyo atakavyowaza, ndivyo atakavyofanya maamuzi, ndivyo atakavyofanya. Kwa hiyo maisha yake yanaamini kwenye kile ambacho amekipokea.